Inua mkono wako juu kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, mchana huu wa leo naleta maisha yangu mbele zako kama dhabihu ifae Bwana, ikupendeze. Pokea dhabihu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Pray to God. Mighty name of Jesus. Mungu, tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu, wewe peke yako ndiwe una maneno ya uzima Bwana. Wewe peke yako ndiwe una maneno yenye uzima. Mimi sina neno la watu wako isipokuwa wewe Bwana. Ninashuka chini sana, ninashuka chini sana, ili wewe Yesu uinuliwe, ili wewe Yesu uinuliwe, ili wewe Yesu ujitwalie utukufu, ili wewe Yesu ubadilishe maisha ya watu. Saa hii ni saa ya kwako Bwana. Umba sura na mfano wako kwenye maisha yetu Bwana. Kunena na kuhubiri kwangu kusiwe katika hekima ya kibinadamu inayoshawishi maisha na akili za watu wako Bwana, bali kwa dalili za Roho wako Mtakatifu na nguvu zako Bwana. Father, I pray that the anointing of the Holy Spirit will be upon me and upon your people, that Father, we may receive your counsel. Father, bless me, Lord, and bless your people with your word in the name of Jesus. I surrender to you, we surrender to you in Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord, somebody. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikifundisha kuhusu kukua katika neema, na kitu ambacho nimekuwa nikifundisha katika wakati huu kitakachokusaidia kukua katika neema ni uaminifu. Na nisema kuna mambo matatu kuhusu uaminifu, naomba usiyasahau. La kwanza, uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu according to Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Maana yake ni matokeo ya kazi ya Roho Mtakatifu kubadilisha utu wa ndani. Na Roho Mtakatifu huwa habadilishi mtu kama mnashindania control. Bwana Yesu asifiwe. The Holy Spirit cannot change you if you contest for who is leading who. Kama mnaendelea kushindania nani anamuongoza nani, Roho Mtakatifu hawezi kufanya kitu. Mpaka ifike mahali yeye apewe nafasi ya kufanya ndio anaweza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anayebadilikaga, anayegeuzwa na Roho Mtakatifu kama hakumwachia Roho Mtakatifu nafasi kufanya vitu, kama hajajifunza kuwa mtii kwa sauti ya Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somebody praise the Lord. Hallelujah. Kwa kitu cha kwanza nisema ni tunda la Roho Mtakatifu, uaminifu. Na nikasema usisahau hilo neno. Na kitu cha pili nikasema uaminifu ni hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya Kiingereza neno lililotumika kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 ni requirement. Requirement. It is something that is required. Faithfulness is required of you. It's a demand. It is something that you cannot do without. You cannot be a steward in God's house without it. Hauwezi kuwa mtumishi, mtumwa wa Mungu bila kuwa mwaminifu. Ni kitu kinachohitajika. Ni kitu kinachohitajika. When you miss it, then you don't have the privilege of having that service. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile neno lililotumika pale la watumishi na mawakili, ile neno mawakili, tafsiri zake ukiliangalia kwenye maneno ya asili yaliyotumika ya Biblia ni mtunza hazina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maana ya lile neno ni mtunza hazina, yani ni kama mtu ana nyumba alafu ana hazina ameweka mahali, anatafuta mtu wa kumweka kuwa msimamizi wa ile hazina. Sasa hakuna mtunza hazina asiye mwaminifu. Halo? Hakuna mtu anawekwaga kuwa mtunza hazina ambaye sio mwaminifu. Nenda benki. Benki wana treasuries, si ndio? Wana mahali ambapo wanatunzaga mahela yote ya watu. Huwezi kuweka watu wasio waaminifu kule. Watu wanaowekwaga kule ni watu ambao wameshafanya kazi muda mrefu, kwanza wanajulikana, ni vetted people. Sema vetted. Vetted maana yake wamechunguzwa na kupekuliwa na kukaguliwa na kuangaliwa na kuthibitishwa kwamba huyu ni mtu mwaminifu. They don't just pick anybody kumweka in charge of treasury. Bwana Yesu asifiwe.
Benki Kuu ya Tanzania ina treasury, ina mahali ambapo hela zote za Tanzania, dola na dhahabu zote za Tanzania tunazowekaga Benki Kuu zinakaa huko. Ukisikia mtu amewekwa kuwa mkubwa wa ile sehemu, usifikiri ni mtu anatafutwa tu anaokotwa mtaani huko, kwamba wewe umemaliza digrii yako ya uhasibu pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, basi watakuchukua wakaenda kukuweka pale. It doesn't happen that way. Haitokei hivyo. You have to be proven. Lazima uthibitishwe kwamba wewe ni mtu mwaminifu. Lazima uthibitishwe kwamba wewe ni mtu unaweza kuaminika. Lazima uthibitishwe kwamba vyovyote vile itakavyokuwa utakuwa mwaminifu katika kusimamia kile kitu ambacho ni mali ya thamani ya taifa. Bwana Yesu asifiwe. So faithfulness kwa watumishi wa Mungu ni requirement. Why? Nilisema katikati ya wiki ni requirement, ni hitaji kwa sababu of the most precious possessions za Mungu. Moja ya mali za thamani kabisa, I think it is the most precious possession ya Mungu ni mwanadamu. Mwanadamu ndio mali ya thamani zaidi ya Mungu. Ukitaka kujua, kasome kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 8 ukianzia mstari wa 29 kule Biblia inasema yeye asiyemwachilia mwanaye pekee bali alimtoa kwa ajili yetu, asiyemzuia mwanaye pekee bali alimtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia na mambo mengine pamoja na huyo Yesu? Yaani Mungu kama anaweza akakufika mahali pa kumtoa mwanaye pekee, his begotten son, akamtoa Kristo kwa ajili ya wanadamu, yeye asiye na dhambi kwa ajili ya wanadamu wenye dhambi, yeye aliye mtakatifu kwa ajili ya watu waovu, Mungu can still give kwa ajili ya sisi wengi tuliokuwa waovu. You can understand value ya mwanadamu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni treasured possession ya Mungu, na Mungu hawezi kuweka watu ambao sio waaminifu juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. The more you grow kwenye uaminifu, ndivyo ambavyo Mungu anakuamini na maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord somebody. Hallelujah. So faithfulness is a requirement, ni hitaji kwa mtu wa Mungu. Na nikasema kitu cha tatu, huwezi kukua kwa Mungu pasipo uaminifu. It is needed ili Mungu akuinue. Wote hapa watu wanaotaka kuinuliwa na Mungu, inua mkono namna hii. Kama unataka kuinuliwa na Mungu, Mungu kipimo chake anachotumia kuinua watu ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. You have to be proven to be faithful. Kwa sababu ukweli upo, wote tunajua kuna watu ukishawainua kidogo tu hivi, baada ya muda sio mrefu utaona mabega yako hivi, utafikiri kuku wa kubanika yani. You know, mimi yani wako hivi yani. Bwana Yesu asifiwe, wameshakuwa hivi. Na Mungu anaangalia uaminifu. Nikikuinua, will you remain humble? Nikikuinua utabaki kuwa mnyenyekevu? Nikikuinua utaendelea kushughulika na mambo yale yale? Utaendelea kulia machozi hayo unayolia saizi kwenye ibada, au unalia kwa sababu una shida wewe? Kinachokuliza ni nini? Mungu ana test motive kwenye moyo wako. Hivi kinachokuliza wewe, unalia kwa sababu kweli unanipenda au shida imekuwa nyingi? Manake tukiangaliana hapa wote tunalia. Anayelia shida hajulikani, na anayelia kwa sababu ya mguso, kaguswa na Mungu hajulikani. Ila wote wana machozi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. So God is testing your faithfulness before he can elevate you. Hata sisi wote tulivyokaa hapa, hata katika huduma hii tukitaka kuinuliwa na Mungu, Mungu anapima uaminifu. Na moja ya vitu Mungu atafanya akiwa anataka kukuinua, mtumishi Hekima alitufundisha, majira yakiwa yanabadilika, wakati wako wa kuinuliwa ukianza kuja, God will start sending people. Ataanza kukuletea watu wenye quality ya namna fulani, watu wenye tabia ya namna fulani, watu wenye mwelekeo wa aina fulani, ili wakutie nguvu, wakuchochee na wewe utoke kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So that's very important. Unahitaji kuwa mwaminifu ili haya mambo yatukie. Bwana Yesu asifiwe. Now nikasema nafundisha kuhusu tabia za watu waaminifu, na and I said watu waaminifu, tabia ya kwanza ya watu waaminifu ni watu wanaojitolea. Ni watu wanaojitoa na kujitolea. Kwenye Kiingereza ni they are people of commitment. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wanaojitoa as in commitment. Hallelujah. Hicho ndio kitu nilifundisha katikati ya wiki kama ukuwepo. Faithful people are people of commitment. They are committed people. Watu waaminifu ni watu wanaojitoa. Wanajitoa kwa moyo wa dhati. Na nilisema kujitoa maana yake ni uamuzi wa nafsini wa mtu. Uamuzi wa nafsini wa kuelekeza akili na nguvu na hisia zako kwenye kufanya jambo fulani pasipo kughairi, pasipo kuyumbayumba, pasipo kubadilika, pasipo kuangalia nyuma, Pasipo kubadilisha msimamo, pasipo kujali madhara. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye amejitoa kuelekeza nguvu zake, akili zake, hisia zake kwenye kukamilisha jambo fulani. Huyo mtu haangalii nyuma. He's not a person of moods. Sio mtu wa mood yani. Leo nataka, kesho sitaki. Leo nipo, kesho sipo. No. He is a person with unwavering commitment. Ni mtu ambaye hawezi kubadilika. Haangalii kushoto, haangalii kulia. Amekaza macho yake kuhakikisha anafanikisha lile jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ndio anatafuta watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao Mungu amefanya nao kazi kwenye maandiko walikuwa watu wa aina hiyo. Hawaangalii nyuma, hawaangalii pembeni, hawazuiliwi na chochote. Tukiwa kwenye mkutano kule wa Bishop Dickson, kuna kitu alisoma mtumishi wa Mungu Pastor Ibra. Alisoma kutoka kwenye Yoeli sura ya 2. Anatamani niangalie pale tuone kitu fulani pale. I did not want to pick this scripture, lakini natamani niitumie. Bwana Yesu asifiwe. Alizungumza habari ya watu ambao wataibuka nyakati za mwisho. Mungu anasema watu wenye commitment. Bwana Yesu asifiwe. I think it was in the book of Joel chapter 2. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kuanzia mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Yoeli sura ya 2. Hao ndio watu Mungu anawatafuta. Watu wenye commitment. Watu ambao hawataangalia nyuma, hawataangalia mbele, hawataangalia pembeni. Macho yao yamekaza kutazama wapi? Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Can we read that scripture wote kwa pamoja? 1, 2, 3, twende. Hupanda ukuta kama watu wa vita, nao huendelea mbele, kila mmoja katika njia yake, wala hawapotoshi safu zao. Watu wanaangalia mbele, mambo ni mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8, 1, 2, 3, twende. Wala hapana mmoja amsukumaye mwenzake, kila mmoja katika njia yake hujifanyizia njia kwa nguvu kati ya silaha, wala hawaachi kuifuata njia yao. Mstari unaofuata, hurukia mji, hupiga mbio juu ya ukuta, hupanda na kuingia ndani ya nyumba, huingia madirishani kama ingiavyo mwivi. Ni watu wasiozuilika. These are people God is looking for. Watu waaminifu ni watu wa commitment. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mstari wa 10, soma 1, 2, 3. Na nchi inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza, na nyota huacha kuangaza. Nothing stands in their way. Bwana Yesu asifiwe. Hawajali hali zao, hawajali maumivu yao. Wakiwa kwenye maumivu wamesimama na Mungu, wakiwa kwenye furaha wamesimama na Mungu, wakiwa juu wamesimama na Mungu, wakiwa chini wamesimama na Mungu, usiku wamesimama na Mungu, mchana wamesimama na Mungu, wakionewa wamesimama na Mungu, wakifadhiliwa wamesimama na Mungu, wakitukanwa wanabariki, wakibarikiwa wanamshukuru Jehova. Ni watu wenye commitment. Watu waaminifu ni watu wasiopindisha mambo, ni watu wanaonyosha rula saa zote. Bwana Yesu asifiwe. Very important. Nikasema hakuna mtu aliyetumiwa na Mungu ambaye hakuwa mtu mwaminifu, hayupo. It is a requirement. Nikasoma kitabu cha Kumbukumbu sura ya 10 mstari wa 12 mpaka wa 13, Biblia inasema Bwana Mungu wako anataka nini zaidi kwako, zaidi ya wewe kumcha yeye na ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Mungu anataka nini zaidi kwako? Daudi wakati anamaliza safari yake, amekwisha kumtumikia Mungu, amekuwa mtu mzee, anapitisha ufalme, anamkabidhi mwanaye Suleiman. Alimwambia mwanaye Suleiman, akamwambia, nawe Suleiman mwanangu, ukawe mwaminifu kwa Mungu, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu, kwa nia ya kumkubali. Hawa ni watu wamemkubali Mungu katika hali zote, kwa nia ya kumkubali. Anasema ukimtumikia kwa nia ya kumkubali, yeye ataonekana kwako, kwa maana Mungu huwa anatafuta watu wenye moyo wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Mche Bwana Mungu wako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaende mbele zake kwa moyo mkamilifu. Praise the Lord somebody. Watu waaminifu ni watu wanaomtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu. Complete and perfect and fullness of conviction. Bwana Yesu asifiwe. Total conviction mbele za Mungu. Hauwezi kupindisha kushoto, hauwezi kupindisha kulia. Bwana Yesu asifiwe. Now today I want to take it a little bit further kwenye hilo sehemu, kwenye qualities of faithful people. Nitaka nikwambie kwenye hiyo sehemu ya commitment, God is calling us to a life of commitment. Wito anaotuitia Mungu sisi ni wito mwaminifu, ni wito wa kuwa mtu mwenye commitment, watu waliojitoa, watu waliojitolea kwa habari ya mambo ya Mungu. Total surrender. Bwana Yesu asifiwe. And I want us to read scriptures today kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12. Let's go there chap chap. Warumi sura ya 12, tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu tutasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Wala sio mgumu huko kichwani. Wapenzi na wasihi kwa huruma zake Mungu, anasemaje? Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana. Mstari wa pili, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe kwa kufanywa upya nia. You can't be a person of commitment kama nia yako haijafanywa upya. There must be a turnaround kwenye nia yako. Lazima uwe mtu mwenye conviction sahihi, lazima uwe mtu mwenye nia iliyo sahihi. Ndio maana Daudi anamwambia Sulemani, ukamtumikie kwa nia, kwa moyo wa kumkubali. You can't serve the God that you don't accept. Bwana Yesu asifiwe. It begins with accepting him, kukubali kwamba Mungu ndiye Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Praise the Lord somebody. Hallelujah. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 12, kama umefika naomba nisomee. 2 Timothy chapter 1 verse 12. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu mwenye Biblia yuko sharp nisomee andiko hilo.
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya,
Kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya,
wala sitahayari,
wala sitahayari.
namjua yeye
I do not despair. Naomba upigie mstari wa maneno yanayofuata, anasema maana namjua yeye aliyefanya nini?
niliyemwamini
Ah, my Lord, my God, Jesus. Ninamjua yeye niliyemwamini. Nimepatwa na mateso, but I do not despair. Sikati tamaa, sirudishwi nyuma, kwa maana namjua yeye niliyemwamini.
na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda
And I am convinced, I am convinced kwamba anaweza kukilinda
kile nilichokiweka
kile nilichokiweka amana kwake.
hata siku ile.
Hello. I have placed my life in Jesus Christ. Ninamjua niliyemwamini. Ninamjua niliyemwamini. Ninamjua niliyemwamini. Ninamjua niliyemwamini. Ninamjua, and I am convinced. There is no absolutely doubt in me kwamba Mungu anaweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake. Sitageuka kwa sababu ya mateso, sitageuka kwa sababu ya shida. Haijalishi huo ukuta unaopita mbele yangu, haijalishi watu waliosimama mbele yangu, haijalishi silaha za adui zilizofanyika mbele yangu, nitajifanyia njia kwa nguvu, kwa maana ninamjua yeye niliyemwamini, kwa maana ninamjua yeye niliyemkubali, kwa maana ninamjua yeye aliyeniita, ya kwamba anaweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake. Anaweza kulinda maisha yangu, anaweza hifadhi uhai wangu, anaweza hifadhi njia yangu. He can perfect my ways. Faithful people are people of commitment. Ni watu walionyosha rura. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema nimepatwa na mateso haya, lakini sitahayari. Nimekutana Na hii shida lakini hainikatishi tamaa, haiwezi kunirudisha nyuma. The knowledge I have, the awareness I have, the idol that I have, my Lord, my God, my awareness nilionao, this is part of me. Yani sasa hivi sio hisia tena, I am aware of this. Ninajua yeye, ninamjua yeye niliyemwamini anaweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake. This is a man who was shipwrecked and came out alive. This is a man who was bitten by a viper and came out alive. Anasema ninamjua, ninajua, sio kwamba ana hisia hisia tu, alishagongwa na nyoka wa kuua, hakufa. Kwa hiyo sasa hivi sio swala la hisia tena, it is beyond hisia. Meli ilishazama, kapiga mbizi, kaogelea kwenye kifo. Nakwambia, anasema sasa hivi sio hisia tena. I am aware, I am aware, I have experience with this God. He can perfect my life. He can protect it. Faithful people are people of commitments. Bwana Yesu asifiwe. Umepatwa na mambo mangapi wewe ukafika mahali ukasimama kwenye uaminifu? Vitu vidogo tu vimekupata, umekosa kodi ya nyumba, umeenda kulala na mwanaume kwa ajili ya kodi, mahali pa kulala. Si ungekuja ulale kanisani hapa uombe basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili ya chakula kimoja, chipsi tu na mayai na tumishikaki tuwili, umelala na mvulana. Halo. Kija hapa kasha baba rekatapa yakatabarakate. Chipsi. Halo. Kwa ajili ya lifti. Umemkubali mvulana kwa ajili ya lifti. Pendi kupanda daladala wewe. Halo. Watu waaminifu ni watu wenye commitment, wanajua kitu. Haijalishi mazingira hayawarudishi nyuma, hayawakatishi tamaa, hayawashushi chini. Njaa ya siku moja isikufanye uuze haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Biblia inasema Esau japokuwa aliitafuta kwa machozi hakuiona tena. Kuna wakati tunatafuta vitu kutoka kwa Mungu, lakini Mungu anatuangalia anasema, I cannot give it to you because you are not faithful. Wewe sio mtu mwaminifu. Kama unaweza kuniacha kwa sababu tu ya lifti, hiki unacholilia ni kikubwa sana, siwezi kukupa. It's too valuable to me. I can't give it to you. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tumekaa muda mrefu, Mungu ametuacha mpaka tu grow kidogo kwenye uaminifu. Mambo tunayatafuta kutoka kwa Mungu. Kuna hela unataka kuishika kutoka kwa Mungu, lakini Mungu hakupi. Anasema nilikupa kidogo ukapotea. Kanisani walikuwa hakuoni, mama mchungaji akupigia haupokei hata simu. Nisababisha tu nyumbani mwako ukawa na ugali, ukapata unga debe hii, mfuko mmoja wa unga wa kilo 20 na maharage kilo 10. Kanisani hujaja tena kwa sababu ya nafaka tu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Nikupa mume tu huji kanisani. Mimi mume wangu sijui nini na nini. Huji kanisani, nimekupa mume tu. Ungekupa dunia nzima hii, hela za dunia nzima wewe, si ungekuwa wewe ndo Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God is looking for people who are committed. God is challenging us to a life of commitment. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema kwenye Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza, wapenzi na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu, iwe dhabihu, iwe dhabihu iliyo hai. Unajua tunasomaga tunakimbia haraka haraka tu, lakini hebu piga mstari neno dhabihu. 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 Anasema toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu. Unajua dhabihu ni nini? Dhabihu ni neno tusia, limetajwa kule kwenye Biblia. Dhabihu ni kitu kilichotengwa na kimetolewa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The man of God is challenging us kutoa miili yetu kama dhabihu. Unajua huwezi kuelewa uzito wa hilo neno mpaka uende ukaangalie kwenye Agano la Kale dhabihu ilikuwa inafanyiwaga nini. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pote ambapo Mungu ameitisha dhabihu, kulikuwa kuna dhabihu ilikuwa inafanyiwa mambo mawili tu, especially ilipoanza ibada za kwenye hema ya Musa. Kwanza ilikuwa inauawa dhabihu. Ukishasema tu huyu ni mwanakondoo wa dhabihu, yani he is condemned to die.
Hello? Is dead. Yaani ameshapitishiwa hukumu ya kifo. Na akisha kufa haiishii hapo. Namba 2, kuna vitu viwili vilikuwa vinafanyika. Sehemu ya ile dhabihu anapewa kuhani, sehemu ya ile dhabihu inateketezwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhabihu ilikuwa inateketezwa kwa moto au anapewa kuhani. Meaning, kama ni mimi nimekuja na dhabihu nikaileta, I cannot take it back again. Once given, you can't take it back. Dhabihu ikishatolewa huwezi kurudi nayo nyumbani tena. Unakuja nayo kwa Mungu, ukishafika pale kanisani unarudi mikono mitupu. Imechinjwa, kuhani kachukua sehemu yake, na Mungu actually aliyechukua ni Mungu, kwa sababu Mungu ndo alisema mnanipa mimi, kwa hiyo mimi naamua nimpe nani? Nampa kuhani. Alafu kilichobakia anapiga moto. Kwa by the time you go home, ulikuja na kondoo, unarudi mikono mitupu, unabaki huna kitu. Halo? Anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu, maana yake you remain with nothing. Mwili si ni wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ikishatolewa haibaki kuwa ya kwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Meaning you don't have the will over it. Haleluya. Hauna amri tena juu ya hiyo dhabihu. Ukishaikabidhi kwa kuhani, huna amri nayo tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani anaifanyia vile Mungu anavyotaka. It is treated at the will of the Father. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. So mtumishi wa Mungu anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Iwe dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake come to a point ambapo your body is totally surrendered to God. Mwili, anasema huo mwili ndio ibada. Unajua sisi tumezoea kwamba ibada ni kuimba, ibada ni nini? Ni kuimba, ni kusifu, ni kurukaruka. Unajua tunaongelea vitu lakini Mungu anaangalia mwili, is looking at life. Mwili ukishatolewa, once given, totally given. It is no longer yours. Bwana Yesu asifiwe. Give it to God. Na ikishaenda kwa Mungu, it becomes the instrument of the will of God, not your will anymore. Kinakuwa ni chombo cha kutekeleza mapenzi ya Mungu tena. Wewe unakuwa sio, hauna sehemu tena kwenye hicho chombo. We do not have the will again once given to God. Hatuna amri tena juu ya huo mwili tukishampa Mungu. Kwa hiyo Mungu akisema amka, unafanyaje? Akisema nenda, unafanyaje? Akisema kaa, unafanyaje? Akisema nyamaza, unafanyaje? Akisema usile, unafanyaje? Because it is no longer you. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ikishatolewa inauawa. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ikishatolewa inafanya nini? Unajua God cannot demand from us something that he has not done. Mungu hawezi kudemand kitu kwetu ambacho hawezi kufanya au hajafanya. That is a principle. Hiki kitu ambacho Yesu anasema toeni miili, Mungu anatuambia tutoe miili. Twende Waebrania sura ya 10 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 7. It is something that Jesus did. Bwana Yesu asifiwe. It is something that Jesus did. Jesus lived totally in surrender to God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameishi akiwa submitted kwa Mungu 100%, hakuwahi kupindisha. Anasema chakula changu ni hiki, niyafanye mapenzi ya Baba, nikaimalize kazi aliyonituma. This is my meat. I live for this. Ninaishi kwa hii. Niyafanye mapenzi ya Baba, nikaimalize kazi aliyonituma. Waebrania sura ya 10, tusome kuanzia mstari wa 5. Kama umefika sema amina. 1 2 3 go.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni
Mwana ajapo ulimwenguni anasemaje?
asema, dhabihu na toleo,
Dhabihu na toleo hukutaka. Ehe.
lakini mwili
Piga mstari maneno hayo, mwili uliniwekea tayari. Ehe. Endelea.
sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa.
Ehe.
Ndipo niliposema,
Tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa. Ehe. Nifanye, pigia mstari, sema niyafanye mapenzi yako.
mapenzi yako.
Tazama nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikwa, niyafanye.
Mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma, mapenzi gani aliyoyafanya? Siwasikii. 1 2 3 go.
Hapo juu wasemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyohukumu Torati. Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi.
Nimekuja niyafanye mapenzi yako. Pigia mstari. Weka mkono kichwani, sema Bwana, leo nimeamua kuyafanya mapenzi yako kwa jina la Yesu. Soma hapo, anamalizia hapo kusoma. Anasemaje? Nimekuja niyafanye mapenzi yako. Ehe.
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Ondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili. Ehe.
Katika mapenzi hayo
Katika mapenzi hayo ya Mungu
mmepata utakaso
mmepata utakaso
kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja.
kwa kutolewa nini?
Mwili wa Yesu, mwili wa Yesu, mwili wa Yesu Kristo.
Kwa kutolewa nini? Kwa kutolewa nini? Bwana Yesu asifiwe. God cannot demand from us something he has not done. Biblia inasema tumepata utakaso kwa kutolewa mwili. Tumepata utakaso kwa kutolewa mwili. Nakwambia ukweli kabisa mbele za Mungu aliye hai. Vitu vingi unavyoshindana navyo kwenye maisha na shida nyingi unazoshindana nazo kwenye maisha, sababu yake ni moja tu. The body is not given to God. Mwili uliotolewa kwa Yesu, automatically utakaso unatokea. Yaani ikifika mahali mwili uko submitted kwa Yesu, sanctification is inevitable. Mwili uliokubali kuitikia kwenye mapenzi ya Mungu, utakaso mzee, kuishi maisha matakatifu haijawahi kuwa issue. We struggle with holiness. Tuna struggle na kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa ya kitu tunachokifanya humu sisi wa Kristo, watu wengi tuliookoka, tunatumia miili yetu kufanya kile tunachofikiri ni mapenzi ya Mungu, lakini hatujafika mahali pa kumruhusu Mungu atumie mwili huu kufanya mapenzi yake yeye. And what God is demanding ni mahali ambapo utafika wewe ukubali kuwa chombo cha yeye kutimiza mapenzi yake duniani, ili yeye akuendeshe katika sheria zake. Na ndio kitu ambacho Mungu anataka. Ukisoma wakati Mungu anaongea kwenye Yeremia na kwenye sehemu nyingine alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu na Agano Jipya, anasema tazama, nitatia roho yangu ndani yao na kuwaendesha katika sheria zangu. Sema, pigia mstari neno kuwaendesha. To be driven. Gari huwa halijiendeshi, linaendeshwa na mtu. Anasema nitawaendesha katika sheria zangu. He wants to take charge of your heart and your life and lead you into the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndo kitu Mungu anachotafuta kwenye maisha yetu. Hatafuti kitu kingine, anataka control. Anataka control. Na Biblia inasema hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Halo. Kwa sisi tunatiana moyo sana, tunainua mikono, mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe, nani kuambia mwana wa Mungu wewe? Umejuaje kama wewe ni mwana wa Mungu? Unaongozwa na nani kwanza? Hebu tuambie unaongozwa na nani? Halo? Maana Biblia iko wazi. Hao wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Aliyekuambia wewe ni mwana wa Mungu nani? Unaongozwa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Weka mkono kichwani, sema Bwana, siku ya leo nachagua kuongozwa na wewe. Nakubali kuongozwa na wewe. Nakubali kunyenyekea kwako kwa jina la Yesu Kristo. What God is looking for ni saa ile sisi tutakapoamua kwa mioyo yetu yote kuruhusu Mungu atutumie sisi kufanya mapenzi yake. Put your hands up, sema Bwana, mimi najiachia mikononi mwako leo, niwe chombo cha kutimiza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Praise the Lord somebody. Hallelujah. There is a huge difference kwa sababu kinacho guide na tofauti kubwa iko kwenye will. Ni nia ya nani inayoongoza. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Who is at the seat of your decisions? Nani amekalia kiti cha maamuzi ndani yako? Is it you? Is it God? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Na I'm telling you, tukianza kujifunza kufikiri kwa namna hii tunayofanya. Ndio maana Paulo anaenda kwenye mstari wa pili ule kwenye Warumi anasema wala tusiifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake ukitaka kuishi kwa njia hii, refrain from the standard of the world. Kwa sababu dunia ina standard yake. Wewe sasa lazima ujifunze kuanza kufikiri kwa upya. Lazima nia yako igeuzwe. At all times ask yourself, what is the will of God in this? Mapenzi ya Mungu kwenye hii ni nini? Sitachukua hatua yoyote, sitafanya chochote until I understand the will of God in this situation. Anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia, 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 nia. You can't live as a living sacrifice kama nia ni ile ile ya zamani. There must be a shift from looking at the standard of the world. Dunia ina standard zake ati. Dunia ina viwango vyake ati. Lakini Mungu, kiwango cha Mungu ni cha juu kuliko kiwango cha dunia. Kuna namna Mungu ambavyo anataka kukuongoza ambayo inataka ikutofautishe wewe na dunia ilivyo. Anasema wewe ni nuru ya ulimwengu, mji hausitiriki ukiwa juu ya mlima. Watu wanapaswa wakutazame wewe, wamuone Mungu. Mungu anataka kukutoa, anataka kututoa kwenye hiyo level, akupeleke kwenye kiwango kingine, akuweke mahali pa juu, mahali ambapo nuru yako itaangaza. Watu wataona matendo yako, watasema hakika huyu ni Mungu tunayemuona hapa. Praise the Lord. So the people of commitment ni watu ambao wanaishi maisha ya kujidhabihu. Ni watu wanaoishi maisha ya kujidhabihu. Paulo anasema mimi nimepatwa na mateso, lakini haya mateso sio sababu ya kunikatisha tamaa. Anasema wala sitahayari, kwa sababu ninamjua. Ninamjua yeye niliyemwamini, na ya kwamba ninajua anaweza kukilinda kile ambacho nimekiweka amana kwake. Yesu alisema hakuna mtu yoyote ajaye kwangu nitakayemtupa. Nobody has ever submitted and surrendered to God na Mungu akamtelekeza. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Watu wanapita kwenye shida lakini Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Hakusema hamtapata shida. Jesus said, ulimwenguni mnayo dhiki nyingi, lakini sasa jipeni moyo kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Dhiki zinakuja lakini watu wanatoboa. Halo. Gerezani kweli waliingizwa lakini walitolewa na malaika. Gerezani kweli waliingiza lakini wale wale waliowashika walikosa kesi ya kuwahukumu nayo. Wakaishia kuwachimba biti tu, usihubiri. Halo. Kina Paulo walifungwa ukweli lakini upigwa hadi kwa mawe lakini hawakufa. God preserved them. Na hata ilipofika saa anasema sasa tunakuua Paulo, anasema saa yangu imefika, ninakaribia kumiminwa, nimevipiga vita vilivyo vyema, mwendo nimeumaliza. Yani like, hey, hurry up guys, fanyeni tu, mimi biashara nishamaliza. Unajua usifanye mchezo, naye amewahi kupigwa na jiwe la kichwani hapa. Nyanyua mkono hivi. Kama umewahi kubondwa jiwe, mimi nimewahi pigwa jiwe la hapa. Nikasikia mwili unaenda hivi. Nikashtuka niko chini. Stefano alipigwa mawe lakini hajabadilisha kauli. Anawaambia nyinyi msiotahiriwa, wenye shingo ngumu, kila siku mnampinga Roho wa Mungu, jiwe la kichwani. Namuona mwana wa Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi. Halo? Aliyekuambia kwa Mungu hautapata shida nani wewe? Wakati Stefano anapigwa mawe, Yesu alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi hivi anaangalia. Bwana Yesu asifiwe. But he did not change. Hakubadilisha msimamo wake. He continued to preach. Kwamba ninyi msiotahiriwa, watu wenye shingo ngumu, siku zote mnampinga Roho wa Mungu. Anawasuta wakati anampiga mawe. Halo? Tingisha jina lako, mwambie punguza kulia. Fire litaongezeka. Halo? Mwambie punguza kulia. Kaza kumtazama Yesu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12, tukaze kumtazama Yesu, mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu. Malizia yale maneno, Biblia inasema ambaye kwa ajili ya utukufu uliowekwa mbele yake. Anasema alifanya nini? Mbona hapo ndo ampapendi?
Biblia inasema alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Maanake walikuwa wanampigilia misumari msalabani and he did not change. Hivi unafikiri Yesu alikuwa hawezi kushuka msalabani? Yesu alikuwa hawezi kwenda kwa Pilato akasema, sikia Pilato, haya mambo ya kusulubishana hebu tuache. Mimi sio mwana wa Mungu. Umenielewa? Mimi tu ni mkulima wa huko Nazareti, tuendelee na maisha mengine, udumu milele mzee, uendelee kutawala. Yesu alikuwa anashindwa? Halo? But alipoona ako karoho kanaongea ongea, akaenda mlimani akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali mapenzi yako, si mapenzi yangu bali mapenzi yako, si mapenzi yangu bali mapenzi yako. Biblia inasema akatoka akakuta washikaji wamepiga usingizi, wale wana maombi sasa, ma prayer warrior. Akawakuta ma prayer warrior wamepiga usingizi, akasema, hamkuweza kukesha nami hata saa moja. Amkeni muombe msije mkaingia majaribuni nyie. Pigia mstari hayo maneno, sema omba usije ukaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi tena, Baba, kikombe kiniepuke, lakini si mapenzi yangu. I am committed to your will. Sibadilishi Baba, mimi niko committed na mapenzi yako. Biblia inasema na Roho Mtakatifu akamtia nguvu. Hello. The Bible says Kristo kwa Roho wa milele alijitoa kuwa dhabihu. Sema kwa Roho wa milele. Huyo Roho Mtakatifu unayemlilia wewe akutoe kwenye shida ndo aliyempeleka Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Huyo Roho Mtakatifu, Yesu akasema ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Sema hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani as it is in heaven. Ile hapa duniani Kiingereza kinasema on earth. Sema on earth, maana yake kwenye nchi, si ndio? Kwenye nchi kama inavyotimizwa wapi? Hivi unajua mwili wako ukisema on earth ni pamoja na mwili wako. Unajua kwamba hii ni earth. Halo? Sasa Yesu aliposema tu Baba mapenzi yako yatimizwe msalabani. Yaani the next thing ni msalabani. Halo? Misumari, fimbo, damu, nini, ndevu kung'olewa, mijeledi. Hivi mwe kushika ndevu za mtu ukavuta hivi mpaka zing'oke. Hivi nyinyi mnajua maana ya kung'oa ndevu? Yaani jamaa wameshika ndevu afu wanajeshi wanavuta, wanang'ang'ania ndevu mpaka zing'oke ndevu. Ndio maana Isaya anasema he was totally disfigured. Alikuwa kama kitu watu wasichoweza kukitamani. Totally disfigured, but he did not change. I am committed to your will. He was totally disfigured. Uso wake uliharibiwa. Wewe uvutwe ndevu zing'olewe usiku, uso asubuhi wewe unaamka na uso huo huo. Mimi nashangaa wanaomchoraga Yesu handsome kwenye msalaba, sio wanamuonaje? Ndevu zing'olewe, uso usivimbe, ubaki huko vile vile. Wakupigilie miba misu kichwani huku, king, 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 michongoma, uso haujavimba. Upigwe marungu, uso haujavimba. Isaiah said he was totally disfigured. Maana yake haijalishi maisha yangu yatavurugwa vipi, haijalishi maisha yangu yataharibiwa vipi, haijalishi shetani atanishambulia kwa kiasi gani, my commitment will not change. I am committed to the Lord. I am committed to God. I will follow this way. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Ziko nyimbo tulikuwa tunaimba zamani zilikuwa zina nguvu. Kumfuata Yesu, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. There is no turning back. Biblia inasema Yesu kwa ajili ya utukufu ulio mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu. Mara ngapi wewe ni aibu tu imekufanya usimshuhudie mtu? Are you really committed to God? Jesus is calling us to a life of commitment. Unajiuliza hivi haya maisha waliokuwa wanaishi kina Petro, kina Yohana, kina Paulo na watu wengine, kina Bartolomeo, mtu anachubuliwa ngozi yote wanamwanika kwenye jua na hajabadilisha msimamo. Halo?
Wa mtu amemchuna ngozi yote wakamweka kwenye jua hapo, wametoa ngozi yote kama ulivyovua nguo. And he never changed. Hajabadilisha. Hivi imani ile ndio imani hii hii kweli tulionayo sisi? Praise the Lord somebody. Sisi tunarudishwa nyuma na vitu vidogo, and Jesus is challenging us today. Yesu anatuita mahali pa commitment. Jesus is calling us. If we can't commit kuja tu kwenye ibada, yani kuja kwenye ibada, we cannot have that commitment kwamba nitakuja ibadani, haijalishi kuna hiki, haijalishi nimechelewa, haijalishi nimefanya nini, nitakuja kwenye ibada. Yani hiyo tu ni shida. Jamani, mbinguni ni mbali. Hivi kweli mtu aliyechunwa ngozi kaketi kwenye kiti cha enzi mbele za Mungu, ameketi mkono wa kuume wa Yesu, na yeye ameketi pale, na wewe utaketi kweli? Na sisi hivi tulivyo hivi tutaketi? Sema hivi Yesu, jamani, Yesu huyu, unajua Yesu, be fair. Jesus be fair. Kweli mi Yesu nimechunwa ngozi, na huyu naye alivyokuwa mvivu hata kuja kwenye maombi. Halo, mtu karundikwa mawe mpaka kafa, Stefano, na hajabadilisha msimamo. Na si hivi tulivyo hivi, eti tunaenda mbinguni? Nyie tunaenda mbinguni? Halo, hivi tunaenda mbinguni hivi? Unasubiri ufe ndio tuje tukuombee pale, baba mpokee mtumishi wako. Wewe bana we, ukishafumba macho hivi ukienda huko upande wa pili ndio utaoneshwa sehemu ya kwenda. Unaonyesha bora umekuja. Amkuta mwenyewe ameshika nyosero. Unaijua nyosero? Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Watu waaminifu. Unajua viwango vya uaminifu. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana Yesu anasema uwe mwaminifu hata kufa ndio nitakupa taji. Naomba tusome lile andiko. Yesu wangu. Mungu atusaidie. Ufunuo wa Yohana sura ya pili ile. Bwana Yesu asifiwe. I think it's chapter 2 kwenye Revelation. Sura ya pili mstari wa 10, hebu fungua hapo. Jamani, wokovu ni kujikana. Unajua tuanze kuhubiri injili ya zamani ya kujikana. Tuache kuhubiriana hatua tatu za kuinuka, hatua tatu za kuwa mtu mkuu, hatua 18 za kuwa sijui nini. Jamani, hatua ni moja tu, shuka chini.
Amen.
Hatua ni moja tu, surrender.
Amen.
Kuna kitu alifundisha mtumishi Hekima kwa dakika mbili pale tukiwa ABC pale, alisema watu wote waliosimama ndio wanaogopa kuanguka, waliolala hawana pa kuangukia.
Amen.
Maanake hatua ni moja tu, chini. Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa neema waliolala. Simple. Mungu anawainuaga wanyonge waliokubali kujidhiri kwa Bwana. Praise the Lord. Unajua tumeacha kuhubiri injili ya utakatifu muda mrefu, ndio inatucost. You cannot live holy life if you are not given to things of God. You have to be given to God. Ufunuo sura ya pili mstari wa 10. 1 2 3 go.
Usiogope mambo yatakayokupata.
Usiogope mambo yatakayokupata. Sema yatakupata.
Yatakupata.
Anakutayarisha kabisa kwamba yatafanya nini?
Yatakupata.
Usiogope, hajasema samani nitayaepusha. Usiogope nitayaepusha. Asema usiogope.
Mambo yatakayokupata.
Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi kumbe naweza patwa na mambo.
Kumbe naweza kupatwa na mambo
Yanaweza kukupata hata ukiwa mtu wa Mungu. Si ndio? Jamani, ninaongea ya kwangu au unaongea Biblia? Usiogope mambo yatakayo, sio yatakayo kukosa. Amesema yatakayo kukosa. Amesema nitakayo kuepusha. Amesema nini? Amesemaje?
yatakayokupata.
Hayo yatakayo kupata, manake yatakupata for sure. Ila we pigia mstari hilo neno usiogope.
Tazama, huyo Ibilisi atawapata
Taratibu. Naomba mbona unajua wanakosea kwa makusudi mama wa kusoma. Hiyo wasielewe tofauti. Sema vizuri, 1 2 3. Tazama.
Sema sasa kuna watu hapa wameokoka, lakini kuna kakitu unamsihi Bwana kakuache, yani kamekuwa kagereza kakwako tu. Hautoki yani. Bana nisaidie, kako kagereza, yani huko humo tu. Ukienda huku unaona ukuta, ukienda huku hela yako ni 15,000, hiyo hiyo tu. Ni kagereza kakwako wako tu unazunguka nako. Anasema huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu wapi?
Gerezani.
Ehe. Ili mjaribiwe. Nimekwambia faithfulness is proven. Your commitment will be tested.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Yani kuna mtu yani ukilala ukiamka unga nyumbani hamna. Na kazini unaenda ukilala ukiamka unga hamna. Halo? Yesu, mbona mimi nalia kanisani kila siku Bwana? Mbona Bwana mimi ninakukumbuka? Mbona Bwana mimi natoa sadaka? Ukilala ukiamka unadaiwaga tu ada ya watoto. Ukilala ukiamka kodi hamna. Na baba mwenye nyumba ndo amekukomalia wewe. Wewe unafikiri mimi nini nini? Mimi nyumba nijenga kwa shida na pension yangu, lete hela. Akupa baba mwenye nyumba mkorofi yani. Msemaji. Halo? Unasemaje? Dhiki, mtakuwa na dhiki.
Nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
Sema, sema, sema. Anasema mtakuwa na dhiki siku ngapi? Hiyo sasa ndio neno zuri, mimi nalipenda hilo. Maana yake hiyo dhiki ina kikomo, ni siku 10 tu. Kuna siku itaisha. Haleluya. Kuna siku itaisha bana. Kuna siku itaisha. Hajasema siku zote, kasema siku ngapi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Niwasikie watu wa siku ya 10 wakimpigia kelele Jehova. Watu ambao dhiki yao inakaribia kuisha, watu waliokuwa wavumilivu. Haleluya. Anasema mtakuwa na dhiki siku 10 tu, sio nyingi, 10 tu. Malizia.
Uwe mwaminifu hata
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. If you are willing to die with your commitment kwenye hilo jambo, Mungu anasema nitakupa taji ya uzima. Nitakupa taji ya uzima. Uwe mwaminifu. Remain steadfast, child of God. Kaa kwenye uaminifu. Kaa kwenye zamu yako. Remain committed to God. Jamani, vitu vingine tunaambiana kila siku. Kama huwezi kucommit kwenye vitu vidogo kabisa kama kuja kanisani, yani kuja kwenye ibada. Jamani, tumeshalia na watumishi jamani, ibada ya Jumatano tunataka tuipe nguvu iwe ibada kamili. You can't. Mimi ninasema ninapoongea na wewe, mimi pia nafanya kazi, naenda kazini. Na kuhakikishia baadhi yenu mimi nina majukumu mengi kuliko ya kwenu, hamnizidi huko kazini kwa nafasi yangu, lakini Jumatano nakuja kanisani. Nakuja hata kama nimechelewa nakuja. Yaani kama huwezi kucommit kwenye hicho kitu kidogo tu. Unajua commitment inapimwa, inaonekana. Mungu atakuaminije kwenye mambo mengine? God is calling us to a life of commitment, good people. Mungu anatuita kujitoa. Anatuita tuwe watu waliojitoa, tuwe watu wanaojitolea kwa Mungu. It is very sad kweli mimi nikija kanisani hapa na mama anajua, tunasikia huzuni sana. Yaani kama kuja ibadani huwezi. Jamani, mbinguni ni mbali. Yaani kama kuja kanisani huwezi, mbinguni unaweza kwenda. Halo. Mungu mwenyewe anajua. Baba, wajua yote, nisaidie tu. Sema okay, sawa. Mungu ni wa rehema. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tumeshaambiana sana humu jamani. We need to change. Hatuwezi mwaka huu unajua mimi yani nimekaa juzi kati na tathmini, si tunaenda kwenye kongamano. Yaani I see behavior zetu ni zile zile za mwaka uliopita. Tabia zetu ni zile zile. Hapa si tunaambiana hivi mama? Na kwenye kongamano hapa watumishi watakuwa wanatoa jasho hapa kuanza kupiga simu. Jamani mko wapi? Mgeni ameshakuja. Jamani watumishi kanisani. Hivi sisi kweli sisi tunamtaka Mungu, sisi tunampenda Mungu, tunataka kumuona Mungu. Tunataka kumuona Mungu.
Do we really want to see God? Mimi mwenyewe unajua nimehubiriwa na huu ujumbe, nimehubiriwa nikamwambia mama jana, kuanzia sasa Alhamisi hutanikosa kanisani kwenye maombi. Alhamisi saa 4 usiku nitakuwa hapa. Vyovyote vile itakavyokuwa. Nimechoka, ninasinzia, nitakuja kulala hapa. Jamani, unajua kuna vitu yani, unajua kuna vitu tusipoamua kubadilika, Mungu hawezi kutusaidia. Kwa sababu sio kwamba neema ya kutusaidia haipo, neema ipo. Lakini Paulo anasema hiyo neema iliyokuwa kwangu haikuwa bure, na alifanya kazi kwa bidii. Grace is a call to responsibility. Neema ni wito wa kuwajibika. Anasema nilifanya kazi kuwazidi watu wengine wote. You want results, you have to work harder. Lazima ufanye. Mungu abadilishi. Unajua Mungu kwenye kuinua watu kuna vitu viwili. Kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya kwako. Hatuwezi kubisha hiyo. Kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya kwako. Mungu ataachilia nguvu, lakini lazima aweko mtu wa kuomba. Mungu ataleta watu, lakini lazima aweko mtu wa kwenda kuhubiri. Sifikiri Gabrieli atashuka kwenda kuhubiri. Lazima kutoke mtu hapa aende akahubiri mtaani. Halo? Mungu atainua mtu, lakini lazima mtu ambaye awepo mtu ambaye atamuinua mtu kiuchumi, lakini lazima ukubali kufanya kazi, kazi ya mikono, lazima ufanye kazi. Usipofanya kazi Mungu akupa hela akaibe, avunje benki. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Sisi we are not preachers of miracle money. You have to work. Fanya kazi. Ombe Mungu akupe mawazo, uweke kwenye utendaji, fungua kijiwe. Hata Petro Yesu akusema, Yesu yuko kwenye chombo sasa. Haya, nyie samaki huko baharini, lukieni humu kwenye chombo. Nyie hamuoni kwamba boti ya Petro iko tupu hapa? Mimi ndiye Mungu muumba wa dunia nzima. Samaki ninawaagiza kutoka huko baharini, lukieni kwenye chombo. Yesu kasimama. Ndio wale wanaokuambia unasimama. Hela zilizoko mashariki, magharibi nini zije kwangu. Wewe wanakudanganya. Yesu kamwambia Petro, tweka mpaka kilindini, shusha nyavu chini. Alafu alivyoshusha chini, Yesu akumwambia inua zivute. Yesu akumwambia, mwambia shusha chini. Sasa wewe utachanganya mwenyewe. Za kuambiwa changanya na za kwako. Petro alivyoona zimekuwa nzito kaanza kuvuta. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo yalikuwa mawili tu. Kilindini, shusha nyavu. Yesu aliishia hapo. Kilichofuata ni Petro mwenyewe kakukuruka we. Akaona si chombo kimejaa, akajua hizi hela hizi hazitoshi. Akaanza kuita wengine, we Zebedayo, nini sijui na Johnny, Johnny, Johnny. Na ujue walikuwa katikati ya bahari, sijui aliwahitaji. Maana wale hatukuambiwa kwamba na wenyewe Yesu alipomwambia Petro tuweka kilindini, na hakukuwa na simu. Halo? Hatujaambiwa pale kwenye Biblia kwamba na wenyewe nao wakachukua boti wakaanza kumfuata. Ujue walikuwa wametoka kuvua samaki ati wale usiku. Umeelewa? Which means walikuwa probably wamekaa pale pale kijiweni kwao, lakini Petro alipiga kelele mpaka ilifika. Leteni boti, leteni boti, wakaja na yenyewe ikajaa. Maana Petro ndio alikuwa anajipimia ati hizi hela za kwenye boti hii hazitoshi. Hapa ndio retirement, ndio pension yenyewe. Leta boti lingine, na lenyewe likajaa karibu kuzama. Akagundua kwamba Petro hawezi kujaza maboti hela zile zikatosha. Mwisho wa siku akasema, sasa baba, mimi ni mwenye dhambi, niachie tu yaishe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akosema tu samaki ingieni kwenye boti. Wewe muombe Mungu, akishakupa maelekezo kashushe nyavu chini. Wai saa 12 kafungue goli Kariakoo. Bwana Yesu asifiwe. Wai kabla wengine hawajaja kafungue. Ukifika pale piga sala yako, fungua goli. Tumia na akili kuweka vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Commitment. Tunataka kuinuliwa na Mungu, lakini sisi sio watu wa commitment. We are not committed people. Tunataka Mungu atufanikishe, tunataka Mungu atusaidie kwenye huduma, lakini tuna upungufu mwingi. God is calling us to a decision today. Mungu anatuita kwenye kufanya maamuzi magumu. Kwamba Bwana, haijalishi mazingira ninayopita, sitabadilisha msimamo wangu, nitakutazama wewe. Mtumishi wa Mungu anasema toeni miili yenu iwe dhabihu. Dhabihu ina sifa mbili.
Mambo mawili alisema. Ya kwanza, lazima iwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Takatifu maana yake kwenye kujitoa huko, we must accept to live a life of consecration, kuishi maisha ya kujitenga, kuishi maisha ya kutengwa. Bwana Yesu asifiwe. Takatifu maana yake ni ile iliyotengwa maalum, iliyowekwa mbali na uchafu. We have to live a life of moral purity. Tuishi maisha ya usafi wa kimaadili kutoka ndani. Tuishi maisha yaliyo mbali na dhambi. Tuishi maisha, tusikubali waliokuwepo katikati ya wiki Ijumaa hapa, kuna vitu tumeongea kwenye maandiko. Lazima tufike mahali tuchukie dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sema dhabihu iliyo hai takatifu. Dhabihu lazima iwe takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia huwezi kuelewa uzito wa hiki kitu mpaka uende ukaangalie kwenye maandiko ya Agano la Kale kuhusu dhabihu. Yesu, maandiko anasema Mungu wakati anamwagiza Musa kuhusu kutoa sadaka ile ya Pasaka, alisema wajichagulie mwanakondoo mwenye umri wa mwaka mmoja asiye na mawaa. Sema asiye na mawaa, asiye na dosari, asiye na kasoro, asiye na makando kando. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anaitwa mwanakondoo mtakatifu. Na Yesu, Biblia inasema is the Lamb of God, ni mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa ajili yetu, asiye na mawaa, asiye na dosari. Ndiye ambaye mwili wake ulitolewa kama tunavyosoma kwenye Waebrania sura ya 10, na kwa kutolewa kwa mwili wake sisi tumepata utakaso. What God is saying is that wewe kweli unatamani kugusa maisha ya watu, lakini it will begin with you maintaining moral quality and purity and cleanness. You must be clean and pure, mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tujitoe kuichukia dhambi, tujitoe kuikataa dhambi, tujitoe kukaa mbali na uovu na makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. That is what God is calling us to do. Stay away from sin. Dhabihu lazima iwe takatifu. Hallelujah. Dhabihu lazima iwe takatifu. Tunza hali ya utakaso. Usiarudie mambo yale yale yanayokurudisha kwenye dhambi. Usiendelee kuentertain maongezi yale yale yanayokurudisha kwenye shida. Usiendelee kukaa sehemu zile zile zinazokupeleka kwenye matatizo. Usisikilize mambo yale yale uliokuwa ukiyasikiliza zamani. Achana na hizo story. Funga hayo malango yanayokurudisha nyuma ili utunze usafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema dhabihu lazima iwe takatifu. And I love that. Naomba tusome Warumi sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Biblia inasema utakatifu ndio uifao nyumba ya Bwana. Hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitoe viungo vya Kristo na kufanya kuwa viungo vya kahaba. Hamjui kwamba hekalu la miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu la Mungu ni takatifu. Biblia inasema utakatifu ndio uifaao nyumba ya Bwana. Maintain purity, usafi kwenye maisha yako. Warumi sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 13. Can you read that scripture? Mama nimalize? Hawapendi tena. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunatoka saa 9 sasa. Tunaanza kuhubiri kama Dickson. Mpaka saa 9. Twende, soma hapa. Yaani ukitaka nisifike saa 9, soma kwa bidii, nihamasishe ili nimalize. 1 2 3, twende.
Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu,
Isitawale wapi?
ndani ya miili yenu, ndani ya miili yenu, ndani ya miili
Isitawale wapi? Isitawale wapi? Huo mwili uliotolewa kama dhabihu kwa Bwana, dhambi isitawale tena humo.
ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake,
Hata mkazitii tamaa zake.
wala msiendelee
Wamesimama. Haya, wala
kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha.
msiendelee kutoa miili yenu hiyo kuwa silaha za dhuluma na dhambi. Usiendelee kutoa mwili wako kwa huyo mvulana. Kwani usikii? Kinachokupeleka huko ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Usiendelee kutoa mwili wako kwa huyo mdada.
Kama ni gari lake usipande tena. Halo? Siendelee kutoa miili yenu kuwa silaha za dhuluma. Siendelee kutoa miili yenu na viungo vyenu kuwa silaha za dhambi. Stop committing to those things. Alafu mdomo ndio unawaponzaga watu, mdomo kuongea ongea. Ndakuja. Sasa si ulisema utakuja? Unakuja saa ngapi sasa? Naye huyu amenikalia kooni, ulisema utakuja saa ngapi? Sema siji. Nimeokoka. Nampenda Yesu, toka shetani. Ukikwazo cha kwangu, maana uyawazi yale yaliyo ya Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akumwambia Petro, bwana, Petro bwana, toka nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu, huyawazi yale yaliyo ya Mungu. Ambia hivi, tukishafanya tukimaliza sasa, Yesu akaja, tunaenda mbinguni? Hapana. Ah, basi hapana. Mshindwe kwa jina la Yesu. Mimi baba yenu ninawakemea watu wote wanaokunywa uji wa mtoto. Mshindwe kwa jina la Yesu. Na hiyo tabia muache. Yuko kivulana kinachokutumia tumia message kwenye simu, kiambie toka. Tumatuma emoji. Hatuma kamoyo kanadunda hivi tu. Tu. Mwambie toka pepo. Ushindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia hapo, Biblia inasemaje? 1 2 3, malizia hapo. Usitoe viungo vyenu kuwa silaha za dhambi na dhuluma, bali mtoe kwa sababu gani? 1 2 3 go.
Bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai.
Sema jitoeni wenyewe kwa Mungu. Jitoeni wenyewe kwa Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie sikia, jitoe kwa Mungu. Jitoe kwa Mungu mpendwa. Kuna thawabu, ni uzima wa milele. Jitoe kwa Mungu. Haleluya. Sema jitoeni wenyewe kwa Mungu kama nini?
Kama walio hai baada ya
Kama walio hai baada ya kufa.
Na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki.
Sasa mwambie jirani yako, weka mkono kichwani, sema kwa jina la Yesu, kila kiungo cha mwili huu ni mali ya Kristo, ni silaha ya haki, hakitatumika tena kwa ajili ya dhuluma, kwa jina la Yesu. Haleluya. Viungo viwe silaha za haki, sio silaha za dhuluma. Viungo viwe silaha za haki, sio silaha za uzinzi, sio silaha za kuharibu mabinti na makaka wa watu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord somebody. Sifa ya pili ya dhabihu ni lazima iwe acceptable, iwe inakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza amesema iwe takatifu, yenye kumpendeza Mungu. It must be acceptable. Maanake it must meet certain minimum standards. Si ndio? Lazima ikubalike kwenye viwango fulani vinavyohitajika. Na nilikuambia uaminifu ni requirement, si ndio? Maanake lazima ikidhi viwango vya uaminifu vinavyotakiwa. Remember we are talking kwenye context ya uaminifu. Praise the Lord. Lazima tufike mahali tufanye kazi kwa bidii na kujiepusha na kila aina ya ubaya na kila kujitenga na kila namna ya ubaya. Paulo alimwambia Timotheo, jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kujionesha, sema kujionesha. Show yourself kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiwe na sababu ya kutahayari, ukilitumia kwa halali neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Feed yourself the word of God. Jilishe neno la Mungu. Dhibiti tamaa zako.
Dhibiti kiu zako, acha kuangalia vitu visivyotakiwa. Show yourself that you are acceptable. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitafuta mtu akuchague wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua kwenye kazi ya Mungu vacancies ziko wazi mpaka leo. Yesu alisema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache, hajawahi badilisha kauli. Si ndio? Si ndivyo ilivyo? Vacancies are there. Na Mungu mpaka leo anasema nikatafuta mtu katikati yao atakayesimama mahali palipobomoka na kujenga ukuta ili nisije nikaipiga nchi. Si ndio? Mungu mpaka leo anatafutaga watu. He is looking for people. Now show yourself kwamba you are acceptable. Wewe unakubalika and God can trust you kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Show yourself kwamba kama Mungu anataka kuinua bilionea, wewe unakubalika. Unayo bidii, unayo character, unayo tabia ya kukuwezesha kusimama Mungu akikuinua. Bwana Yesu asifiwe. Show yourself acceptable. Show yourself that you have been proven. Kama unaweza kuwa mwaminifu. Mungu kama anataka kuinua next minister humu ndani, let it be you. Uwe ni wewe. Kama Mungu, kama kuna mtumishi unamuinua hapa, niwe mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Mungu anataka kumwamini mtu na maono makubwa ya huduma hii huko mbele miaka mingi, let it be you. Bwana Yesu asifiwe. Why not? Mimi na Salome tuna mbio zetu, tunakimbia, kuna mahali tutafika tutaishia. Na watumishi kina hekima, kuna mahali tutafika tutaishia. Why not you? Bwana Yesu asifiwe. Why not you? Why not you? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So dhabihu lazima ikubalike. Amen. Hicho ni kitu cha pili cha muhimu sana. Now as I close this, anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Nimekwambia dhabihu huwa zinauawa. Lakini how can we give ourselves to God kwa namna inayompendeza Mungu? Give your body to the praise of God. Mwili wako uwe chombo cha sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. When people look at you, will they praise God? Let my body be a habitation of the praises of God. My Lord, my God, Jesus. Mwili wangu uwe ni mahali, iwe ni chombo kilichobeba sifa za Mungu. When I walk around, watu wakiniona waseme huyu mtu hakika ana Mungu. There is God in that man. Praise the Lord, somebody. Hallelujah. Our bodies have to be instrument of praise. Ifike mahali vinanda na magitaa visiwe vyombo vya sifa. Watu wawe ndio vyombo vya sifa. Watu wawe ndio vyombo vya sifa. Be an instrument of praise to the Lord. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo mwili wangu utakuwa chombo cha sifa. Utakuwa chombo cha sifa. Praise the Lord. Chombo cha sifa kwa Bwana. Let your body be a habitation of the praises of God. Kiwe chombo cha kubeba sifa za Jehova. Praise the Lord, somebody. Kitu cha pili, obedience to God. Utii. You only live a sacrifice. Unaishi kama dhabihu kama umekuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa mtii kama hukujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Be a person who is committed to obey. Biblia inasema tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Tii kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. If I stand here as a pastor, nikakuagiza nikasema Jumatano njoo kwenye ibada, huji kuniabudu mimi, unakuja kumwabudu Mungu. Na Biblia inasema tii kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Obedience yako ni sacrifice yako kwa Bwana, ndo anachokisema. Itikia hicho kama dhabihu yako kwa Bwana. Itikia kile ulichoagiza, kifanyie kazi kama sehemu ya kujidhabihu kwa Bwana. Praise the Lord, somebody. Utii. Na utii una rewards. Sina muda wa kutosha kuongelea rewards za utii hapa. Bwana Yesu asifiwe. In the future kwa Mungu akinipa neema ndio kufundisha somo kuhusu utii. Utii una reward, it is rewarding. Obedience rewards people heavily. Bwana Yesu asifiwe. Trust me, hakuna kitu kinalipa kama utii. Na nikwambie, hakuna mtu asiyeongozwa. Watu wote wanaongozwa kutoka mahali.
Shetani tu ndio haongozwi na mtu. Shetani tu. Watu wote wanaongozwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaongozwa na unamsikiliza na nani? Unamsikilizaga nani? Wewe unamsikilizaga nani? Unajua sisi makanisa yetu haya tumepunguza sana kuhubiri utii. Lakini mimi jamani, namshukuru Mungu kwa ajili ya makanisa ambayo wengine tumepita. Kule Efata tulikuwa tunaambiwaga hivi, imani ni kutenda kwa utii kile Mungu alichosema. Na kile Mungu alichosema ni kile alichosema apostle. Full stop. Sasa wewe utajaza. Na watu hata wakiambiwa mambo ya ajabu walikuwa wanaenda wanafanya, wanakuja na ushuhuda. Wewe unayejifanya una akili sana, kufikiria fikiria sana, hii bana, hii bana, hii. Kaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. There is a reward. You have to come to a point where you will train your mind to obey. Biblia inasema Yesu japokuwa mwana wa Mungu alijifunza kutii. Alijifunza kutii. Inasema naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii yeye. Yaani yeye alijifunza kwanza kutii kupitia utii wake, mamtii hata mauti ya msalaba. Biblia inasema alipokamilishwa yeye kwa sababu ya ule utii akawa sababu ya wokovu kwa watu wanaokubali kuwa watii kama yeye alivyokuwa mtii. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Unataka kubadilika, unataka Mungu akugeuze, unataka Mungu aguse maisha ya watu kupitia wewe. It begins with obedience. Inaanza na utii. Na utii ni sacrifice. Unajua kutii, saa nyingine mtu anayekuagiza anaweza kuwa hana akili kuliko wewe. Wewe unaweza kuwa na akili nyingi kuliko yeye. Lakini ndo kakuambia ufanye nini? Unajua sisi tunaopewaga privilege ya kusimama hapa sio kwamba ndio tuna akili sana. Hapa mimi nawaangalia hapa kuna vijana hapa wananizidi akili. Lakini mimi sasa ndo mchungaji. Ndo Mungu kaniweka hapa sasa. Wengine mnamzidi akili mke wangu Salome. Lakini sasa ndo mchungaji sasa. Wengine mnamzidi akili Pastor Hekima, mnamzidi akili Pastor Mary. Si ndio? Lakini sasa ndo mchungaji ndo kawekwa sasa. Mungu kamweka sasa. Unaamua nini sasa? Kama unabisha wanasema, unajua zamani kulikuwa kuna ile tabu inasema panda juu kazibe. Mnaikumbuka ile? Kazibe na oko. Nenda mbinguni kule, chukua karai na mchanga, koroga simenti, kachapie kama unaweza kuziba mbingu yote. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo kamweka sasa. Unaamua nini sasa? Halo? Tiini kila kiamriwacho na watu kwa ajili ya Bwana. Nikikwambia njoo ibadani, jamani, hauji kuniletea sadaka. Mimi silipwagi mshahara na kanisa. Nalipwa mshahara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafanya kazi. Silipwagi mshahara na kanisa. Mke wangu Salome alipwagi mshahara na kanisa. Hela za kanisa zinalipa kodi ya hapa. Zinawasaidiaga wanangu wa praise team nauli, zinasaidiaga wahitaji hapa. Hela za kanisa hili haziletagi hata ugali nyumbani kwangu na upata kazini. Mimi jamani, kesho naenda kazini, naenda kufanya kazi. Cheo changu ni mkurugenzi wa huduma na uwezeshaji, wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Nafanya kazi pale, na mimi nikienda ofisini ni mtii, nina bosi. Umenisikia? Ukija ofisini mimi, mke wangu sasa nikipigiwa simu ni ndio mkuu, nimepokea mkuu, nafanyia kazi sasa bosi. Sasa hivi nafanyia kazi. Utii unalipa, ndio maana napata hela na kula na watoto nyumbani. Utii una sasa wewe sikuwa nipigie simu, nasema we nini bana, we nini? Sema umeota pembe. Ngoja tuone. Utii unalipa ndugu zangu, praise team, utii unalipa. Wanangu wa praise team, find somewhere ambapo umecommit kutii. Tafuta mahali kwa mtu mmoja ambaye unasema huyu nitamsikiliza. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Living as a sacrifice demands obedience. Kuishi kama dhabihu, kuutoa mwili wako kuwa dhabihu, maana yake ni kufika mahali pa kukubali kuuamsha mwili wako kufanya kitu ulichoelekezwa na mtu mwingine. Ni dhabihu ndio utii. Si ndio? Nikikuambia fanya, fanya. Yesu aliwaambia Mariamu kawaambia wale watu, lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia. Harusi haina divai, lakini Yesu alikuwa hataki kufanya chochote. Lakini mama yule akagundua akasema, sikilizeni. Sasa kuna saa ataachia instruction. Hiyo instruction inaweza ikawa imetoka casual.
Inaweza casual kabisa. Akasema mtakalolisikia, yoyote atakalowaambia, lolote fanyeni. Hajasema mfanye akiwaambia mjaze maji. Akasema lolote atakalosema. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema jaza maji, wakajaza. Aliposema choteni, wakachota. Kilikuwa kinaonekana kitu cha kijinga kwa sababu barasi lilikuwa la kunawia miguu, la kuweka maji ya kunawia miguu. We uchote maji kwenye makarai ya kunawia miguu ukampelekee mgeni maji ya kunywa. Hello. So number 2 is obedience. Number 3, service to God. Bwana Yesu asifiwe. Living a life of sacrifice is living a life of service, being in servitude to God. Kuishi maisha ya utumishi kwa Mungu. Kubali kuwa mtumwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kuwa mtumwa wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na la mwisho ambao ningelisema kwenye lugha ya Kiingereza ametumia neno gumu, ametumia neno oblation. Oblation. Oblation maana yake always be present, be presented to God. Yaani ni kitu ambacho kimetolewa jumla kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kimetolewa kiibada kwa Mungu. Kimetolewa jumla kiibada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake always be present kwenye vitu vya Mungu. Be available. Kitu kilichotolewa jumla kwa Mungu, yule mwanakondoo alikuwa akiachiliwa kule kwenda kwa kuhani, ni imetoka, hamna kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Atauawa huko, atachomwa moto huko. Bwana Yesu asifiwe. My point is be present, be available. If God is looking for somebody.